VanessaMdee kwa mara ya kwanza leo ameamua kuonyesha ujauzito wake ambao amepewa na ROTIMI. Utakumbuka zilianza kama tetesi huku mtandaoni, watu wakisema kwamba Vanessa ni mjamzito, tetesi ambazo zilikuja kuwa kubwa sana baadaye, wengine wakasema kwamba kajifungua. Na yeye baadaye akaja kukanusha pia kwenye peji yake ya Instagram kwamba mimi sijajifungua, wanaosema nina mtoto hebu acheni kuzusha hizo habari, mnampa pressure mama yangu. Sasa leo kwa mara ya kwanza wote wawili kwa maana ya Vanessa na ROTIMI wameweka picha hizi nyingi sana kiukweli kwenye peji zao za Instagram kuweka wazi kwamba wamefanikiwa kupata huo ujauzito, kwa hiyo wanatarajia mtoto. Sasa kwenye sehemu ya kwanza Vanessa ameweka picha na kuandika the greatest gift of all, thank you Jesus for choosing us, it's a true honor, we are overjoyed. Alafu hapo chini amenukuu moja ya mstari kutoka kwenye Biblia, kitabu cha Isaya 55 mstari wa pili, anasema all your children shall be taught by the Lord and the great shall be the peace of your children. So kwenye sehemu ya kwanza hapa anachokimaanisha ni kwamba zawadi kubwa katika yote, asante Yesu kwa kutuchagua sisi, ni heshima kubwa sana, tuna furaha sana. Na ukiangalia kwenye hii picha upande wa kulia kuna logo ya jarida kubwa sana na maarufu kutokea huko nchini Marekani, jarida la People, ambapo kama unavyoona imeandikwa People Exclusive Photos. So hili ni jarida ambalo limekuwa liki cover stories za mastaa mbalimbali kutokea pande za Marekani na maeneo mengine pia, lakini pia wamekuwa wanafanya mahojiano kwa kujua mahusiano na lifestyle pia kiujumla za mastaa mbalimbali kutokea huko nchini Marekani. Kwa hiyo inaonekana tayari Vanessa na ROTIMI wameshafanyiwa mahojiano na hili jarida la People. Kwa hiyo pengine tutakuja kufahamu waliulizwa nini na wamezungumza nini kupitia jarida hilo pale ambapo watakuwa wameamua kuachia hiyo interview. Lakini so far hizi ni picha ambazo ROTIMI na Vanessa wameziweka kwenye peji zao huko Instagram, na kumekuwa kuna reaction kubwa sana kiukweli. Kwa mfano kuna picha moja ya Vanessa hapa ndani ya dakika 17 tayari inakaribia kufikisha comments 2000. Kwenye picha nyingine ameweka na kuandika baby butter. Picha nyingine ameweka tena alafu hapa ameandika asante Baba Mungu wetu, na kama unavyoona picha zinakuwa zinaendelea kumiminika. Kwa hiyo huku mtandaoni sasa hivi naweza kusema imekuwa ni kama breaking news baada ya watu kuweza kukutana na hii habari ya Vanessa kuwa ni mjamzito. Sasa ROTIMI naye pia ameweka picha moja na kuandika the greatest gift has been you. You changed my life and now we are beautifully linked forever to raise a little us. I pray our son has your glow, your heart, your mind and your spirit. I will protect you and our son with everything I have. So hapa tayari kumbe ROTIMI ana reveal ama anaweka wazi kuwa mtoto ni wa kiume. Kumbe tetesi zilizokuwepo mtandaoni inawezekana zilikuwa zimekwenda kwenye ukweli, labda pengine walipishanisha tu tarehe za Vanessa kujifungua, kwa sababu anachokiandika ROTIMI hapa anasema kwamba zawadi kubwa umekuwa ni wewe, umebadilisha maisha yangu na sasa sisi tunaenda kuwa pamoja milele na kumkuza mtoto wetu. Namwomba mwanangu akue kama wewe, awe na moyo wako, akili yako na spirit ama hamasa ulionayo. Nitamlinda mtoto wetu kwa kila kitu nilicho nacho. Alafu akaweka hapa vimoji vya kopa, na huyu mtoto anasema ni wa kiume. So ROTIMI hapa ndo ameweka wazi kwamba wanatarajia kupata mtoto huyo wa kiume, ama pengine amekwisha zaliwa, kwa sababu hata hizi stories za ujauzito zilikuwepo muda mrefu sana, na leo wamekuja kuonyesha picha. You never know, labda tayari wamefanikiwa kupata huyu mtoto, kwa sababu kuna mawili: aidha wamefahamu jinsia ya mtoto kabla hajajifungua Vanessa, au tayari VanessaMdee amekwisha jifungua. Ndio maana ROTIMI hapa anaandika kwamba ni mtoto wa kiume. Sehemu ya pili ameandika you belong in a museum baby, butterscotch price on the way, au sio? Na picha za Vanessa kama hivyo ambavyo unaziona. So huku mtandaoni sasa hivi kiukweli watu wamefurahi sana, mashabiki wa Vanessa na mashabiki wa ROTIMI, kwa kukutana na good news hii ambayo kiukweli watu wengi walikuwa wanatamani kuona kitu kama hiki cha kuwaunganisha kinatokea. Utafahamu VanessaMdee amevishwa pete ya uchumba na ROTIMI, lakini ikawa inasubiriwa tena swala la ndoa, unaona. So wengi wakawa wanaomba kwa nini pengine msipate mtoto. Ndio hivyo tena imeweza kutokea. VanessaMdee ni mjamzito na huyu ni mtoto wake wa kwanza tangu umemfahamu V Money, amefanikiwa kwenda kupata na ROTIMI ambaye tangu siku ya kwanza ameingia kwenye mahusiano. Nakumbuka alifanya interview akasema kwamba alifahamu kwamba huyu jamaa atakwenda kuwa mume wake. So ndo hizo dalili ambazo zinaonekana mpaka sasa kwamba mahusiano yao yanazidi kuwa imara, yanaimarika, na tayari kuna mtoto ambaye anawaunganisha hapo, ambaye ameweka hiyo bond ambayo haitavunjika milele, au sio? Na nakumbuka pia ROTIMI amefanya interview na kina Charlamagne pamoja na Angela Yee kupitia Breakfast Club, Akaongea sana kuhusu VanessaMdee, namna ambavyo anajihisi kubarikiwa kuwa na mwanamke kama V-Money Vanessa, na akaeleza pia project ambazo wamepanga kuja nazo hivi karibuni. Kwa hiyo hawa sasa hivi ni watu ambao wanapendana katika level nyingine tofauti kabisa, kwa sababu sio tu mapenzi ya kawaida, tayari kuna kiumbe hapo katikati ambacho kimewaunganisha mtu na mkewe ama mtu na mumewe watarajiwa, naweza kusema hivyo, kwa sababu tayari swala la pete limekamilika, bado tu swala la kuhalalisha kwa maana ya ndoa, na Vanessa sasa aanze kujiweka katika ile position ya mke. Lakini so far anaweza akajiweka kama mke kwa sababu maisha yao yamekuwa hivyo. Imagine unakaa na mtu karibia mwaka na zaidi, yuko naye na nini. Kwa hiyo love ambayo inaonekana kati ya Vanessa na Rotimi ni kubwa sana, na ndio maana wamefikia katika stage kama hii ya kuweza kuamua kupata mtoto. Najua maneno ni mengi sana huko, watu wakiendelea kuweka pongezi. Haraka haraka nitasoma baadhi ya comments kwenye page ya VanessaMdee, kwa sababu huku ndiko ambako wabongo wengi naweza kusema wamekuja hapa kumpongeza V-Money VanessaMdee. Nakutana na comment hapa ya Akodhe kutoka Kenya, ameandika au mami au congratulations my darling. Kansime kutoka Uganda ameandika that's my Jesus always on time, congratulations mama, praise God indeed. Jihandi Mark Modo huyo ameandika oh my love. Mosley kutoka South Africa ameandika oh baby. Faivani naye amecomment hapa kwa kuweka tu emoji za kopa. Judith ameandika congratulations V mama. Huyu mwingine ameandika screaming congratulations beautiful sister, hashtag blessings, blessing son blessing, hashtag family is everything. Wopa naye amekuja kuweka emoji za kopa hapa. Lina ameandika ui. Reisi ameweka emoji za kopa. Nick Mtuma kutoka Kenya ameweka emoji ya kopa pia hapa. Mami Baby mtangazaji ameandika wow, God is great, congratulations V and Rotimi. Naona pia Mboni Show ameandika hongera sana mkwe, ndio basi tena kaka mi hana chake. Anyway, sawa. Kuna huyu mwingine ameandika yes. Naona blue tick nyingi hapa kiukweli, watu wote hawa wanamwaga pongezi na vitu vingine kama hivyo. Hebu nipite kwa Rotimi fast nako nisome baadhi ya comments ambazo nitakutana nazo kwenye hii post yake ya kwanza. Ina comments 499 mpaka sasa hivi, na hapa naona kuna huyu ameandika congratulations. Namuona Naturi pia yule mwigizaji ambaye ameigiza naye kwenye Power ameandika oh my God, congratulations to you both Rotimi, so proud of you parenthood. Na wengine wengi sana ambao wanapita hapa kwenye sehemu ya comments kumpongeza Rotimi. So ni kitu kikubwa sana kiukweli kwa wao kuweza kubarikiwa kupata mtoto. Una nini cha kuambia Rotimi na VanessaMdee hapo kwenye sehemu ya comments kama pongezi? Nitapenda pia kusoma comments yako. Lakini nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine zaidi. Lakini hapa YouTube pia subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.